Tukiangazia taarifa zetu ni kwamba baraza la magavana limepinga vikali agizo la Wizara ya Afya la kuajiri wahudumu wa afya wa UHC katika kaunti kuanzia mwezi Septemba mwaka huu. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana, huyu ni Muthomi Njuki, amesema kuwa kaunti zitahitaji shilingi bilioni 7.6 ili kufanikisha mpango mzima wa kuajiri wahudumu hao chini ya afya kwa wote.
Sasa ni bayana kuwa dhiki ya wahudumu wa afya chini ya mpango wa UHC sio faraja tena. Baraza la magavana likitangaza na kusimama kidete kuwa halina uwezo wa kuwaajiri.
We need 7.6 billion in the dollar for absorption to permanent and pensionable for almost 8,500 staff. And that is supposed to be in perpetuity. It cannot be once, a one-off.
Hapo jana, Waziri wa Afya Aden Duale alitangaza kuwa wahudumu hao watapewa ajira ya kudumu na yenye pensheni katika kaunti mbalimbali kuanzia mwezi wa Septemba. Kulingana na Duale, wafanyikazi 7,414 waliobaki watagawanywa katika makundi mawili, wale walioko kazini na wale walio na masuala ya nidhamu. Wafanyikazi walio kazini watahamishwa rasmi na kuajiriwa kwa masharti mapya kuanzia Septemba mwaka huu. Tangazo ambalo baraza la magavana limekashifu huku likitaka uwepo wa mikakati mwafaka kuafikia hatua hiyo. Zaidi, baraza la magavana linaitaka Wizara ya Afya kumaliza kulipa madeni yote ya wahudumu hao kabla kaunti kuwaajiri.
The Ministry of Health should therefore settle all the gratuity payments for each staff before the transition to county governments. The Council reiterates its earlier commitment to absorb the verified UHC staff and facilitate their salaries in line with the approved SRC salary scales once the allocation of the resources have been disbursed to the counties as well as the gratuity obligations have been honored.
Huku vuta ni kuvute kati ya baraza la magavana na Wizara ya Afya ikiendelea kufuatia kile wanachodai kuwa ukosefu wa fedha. Wahudumu hao wa afya wa UHC hawana budi ila kuendelea kusubiri mwafaka wa hatma yao. Helen Aura, NTV.